Wimbo wa Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha OMARION kutoka nchini Marekani unaokwenda kwa jina la African Beauty ndio wimbo ambao una trend sasa hivi kila sehemu, kila media, kila social media. Ukienda Instagram wanaizungumzia African Beauty, ukienda Facebook wanaizungumzia African Beauty. Lakini katika promotion ya wimbo huu ambao umemshirikisha msanii mkubwa kutoka nchini Marekani na ukiwa unapatikana kwenye album ya Diamond Platnumz A Boy From Tandale, imekuwa ni tofauti promotion ya wimbo huu baada ya Vice President wa WCB anayefahamika kwa jina la Romy Jons kuweza kumtumia mrimbwende Wema Sepetu kama njia ya kupromoti wimbo huu mpya. Romy Jons ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweka picha ya Wema Sepetu kisha kuandika neno fupi likiwa limebeba maana ya African Beauty, akimaanisha sijui Wema Sepetu sijui ni nini, tunashindwa kuelewa sisi alikuwa anamaanisha nini kutumia picha ya Wema Sepetu na sio ya mtu mwingine. Romy Jons ameweka picha ya Wema Sepetu kisha kuandika ujumbe huu: Hashtag African Beauty Simba featuring OMARION, link in my bio. Au sio? Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Romy Jons kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kumekuwa kuna maswali mengi sana, kwa nini Romy Jons aweze kutumia picha ya Wema Sepetu kupromote ngoma ya Diamond Platnumz? Na huku kuna tetesi kwamba Diamond Platnumz amerudiana na Wema Sepetu. Je, hii inawezekana kwamba ni kweli kwamba Diamond ameweza kurudiana na Wema Sepetu? Mimi sina cha kukwambia, wewe unajibu mwenyewe binafsi, jibu lako baki nalo wewe mwenyewe. Lakini cha msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com. To follow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ. I'm out.